Some politics of the day, Jomvu Member of Parliament Badi Twalib has received a major boost on his re-election quest. This is after leaders from the ODM and Jubilee Party unanimously endorsed him. This move is likely to interfere with the matrix and also add some confusion into the fiercely contested race come 2022. Our very own reporter, Jerry Masi, reports.
Speaking to our news desk, Jomvu MP Badi Twalib said that the main agenda of the Azimio la Umoja movement is to see to it that the ODM party leader makes it as the fifth president of Kenya come year 2022.
Azimio Movement ambapo tumeshikana kama ODM na vile vile kama Jubilee. Kwa hivyo primary goal yetu mwanzo ni kuona kwa tunamfikisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama the fifth president of the Republic of Kenya.
During his speech, Honorable Badi Twalib expressed his excitement by the fact that the Jubilee Party leaders from Jomvu and Changamwe has endorsed him to be the next member of parliament Jomvu constituency.
Tunaomba ushirikiano na ndio tunaendelea hata kwingine.
On the other hand, he urged citizens to be patient since on 29th of December there will be a special sitting in the National Assembly and the bill presented to allow different parties to make a coalition will be passed. He also thanked the President, His Excellency Uhuru Kenyatta, and ODM party leader Raila Odinga for the handshake since it has brought peace and togetherness in the country.
Wasikufe nguvu kwa mambo ambayo yalitokea juzi. Tarehe 29 tunarudi bunge, tutakaa na yale ambayo ilikuwa ni kidogo kuyapiga msasa, tutaweza kuyamaliza na Azimio litaweza kuwa sawasawa, na tutaona kuwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuwa tutaweza kushirikiana na yeye kama wanaazimio, na kama alivyotueleza kwa sasa itakuwa Azimio Movement. Pia vile vile nataka kuchukua fursa hii kusema haya yote ya Azimio haingekuwa kama ingelikuwa si kushikana mkono kwa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Amani imeweza kupatikana na leo tunaona Azimio ni vile watu wenye vyama ambao wanafikira.
Honorable Badi Twalib also appeared to be praising Mvita MP Abdulswamad Sharif Nassir and recommended him to be the next governor of Mombasa County and asked the Jubilee Party leaders from the area to support him, although the MP should hold a sitting with the party leaders.
Na mpaka saa hizi pia nataka niseme tena, Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir yeye ndiyo mtu ambaye mimi for one nikiwa mbunge wa Jomvu na sema kuwa nataka kumuunga mkono ili tuweze kufanya kazi pamoja katika hiyo kiti ya ugavana. Na maneno haya nimesema pia kwa wanachama hapa wa Jubilee, lakini ijapokuwa pia wamenituma kuniambia kuwa ni muhimu yeye mwenyewe akuje hapa pia aje ajiombee na kuzungumza.
Lastly, Honorable Badi Twalib wished all the citizens a Merry Christmas and urged them to embrace peaceful politics during this season.
Kuchukua fursa hii kuwaombea heri za Krismasi wananchi wangu wote wa Jomvu na Mombasa kwa jumla na Kenya kwa jumla wakati huu wa msimu wa Krismasi, waweze kufanya shughuli zao kwa amani katika sehemu zao, na nataka kuhakikishia watu wangu wa Jomvu usalama uko wa kutosha, kwa sababu jana tulikaa na vyombo vyote vya usalama na kuona kuwa wameamua hawatakuwa leave, wameamua
Season. Njeri Masi, Boss TV, Mombasa.
Ya kwamba tutashirikiana kwenda 2022 ili tuhakikishe Azimio la Umoja linatimia.